Wakati ni maeneo yetu, hatuna mahali pa kuchukulia kuni. Tutoe wapi kuni mbunge? Ingia mlimani wakamiliki mlima ukawa ni wa kwao. Sisi wanakijiji hatuna haki.
Leteni tumpe mwenyekiti ili twende sawa, si ndio jamani? Katika upangishaji wanasema hawajashirikishwa. Lakini kingine wanasema wanazuiwa kuingia kina mama kwenda kukata kuni kwenye eneo hilo. Na milima ile ni mali ya kijiji. Sasa je, tunataka kufahamu aliyezuia ni mwekezaji au ni kijiji?
Ngitei waga tunailinda, lakini mtu anayekwenda kukusanya kuni zilizokauka ni dunia usawaga tumeshawaruhusu, lakini kwenda kufyeka miti tulisema hiyo ni ngiteri. Kama inawezekana waruhusiwe kwenda kukata miti ni
Kwa hiyo waliozuiwa, si ndio jamani? Tunakubaliana? Hii tunanyanyasika kwenye nchi hii, tunafanya hiki. Haya, hebu mpe mama tumsikilize, anataka kuzungumza miti, si ndio?
Tumo ni vipigo.
Walinzi ambao wamewekwa na nani?
Hatujui aliyowaweka. Sisi tunapigwa mlimani tukiingia.
Eti mwenyekiti, tumeweka ulinzi gani kule ndani?
Kuna ulinzi humo mlimani.
Hii eneo tumetunga sisi wana kijiji, sawa. Na tena wameshaweka sheria nzuri, hata mtendaji anasema kama una shida na kuni njoo ione ofisi, upewe kibali ukafanye mambo yako kule. Nani akina mama ambao amefika ofisini akakataliwa kukata kule kuni?
Labda tusaidie jambo moja.
Safi, asante. Lazima tuweke, maana sisi walitushinda. Hata sisi wananzengo tunalinda, sungusungu inalinda, inabidi tuweke wasaidizi.
Haya, kwa hiyo sasa wanalipwa na nani?
Wanalipwa
Wanalipwa na nani?
Na serikali ya kijiji.
Haya, serikali ya kijiji, mtendaji wapi?
Kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji.
Hapa kijijini tumetenga maeneo mawili ya matumizi ya kijiji. Kuna eneo la kwanza unapoingia mlimani ni kwa ajili ya ukataji wa kuni. Wakina mama wanafahamu, hata kijiji kizima wanafahamu. Lakini kuna eneo jingine ambalo wananchi wanaingia kwa ajili ya ukataji wa mkaa. Ndio maana tumezuia, kwa sababu wakiingia kule wanakata mkaa, wanakata matimba kwa ajili ya kuuza maduarani. Hilo jambo tuliona sio vyema. Tukaona angalau ili wasipate shida wanakijiji, tukawatengea eneo. Eneo lipo wazi, kila mtu anafahamu kwamba lipo lililotengwa kwa matumizi ya kuni. Wenyewe wanakata kwa ajili ya magogo.
Kwa hiyo walinzi wale wamewekwa na nani? Ni wa wapi?
Tumeweka sisi wa kijiji.
Wa kijiji?
Ndio.
Ambao mnawalipa?
Ndio.
Kwa mapato yapi?
Mapato yetu ya ndani.
Mapato ya ndani kulinda tu hapo nani? Mnawalipa shilingi ngapi?
Tunawalipa 30,000 kwa siku.
30,000 kwa siku. Maana kijiji kinauliza hivi, sio kwamba sijui nini kinaendelea. Ninajua kila kitu. Ninajua kila kitu. Na ngoja tumsikilize, alafu mwishoni sasa nitasema ninachokijua. Na leo tunazungumzia habari ya Mchina. Si ndio jamani? Na wakati huo huo eneo kubwa ambalo yeye anakata miti, na taarifa tunazo, tunafanyia kazi. Anakata miti na kuchoma mkaa na anapeleka Maktori mkaa huo. Lakini mwananchi wetu hapa anazuiwa kwenda kule. Na nazo taarifa za hao hao walinzi hapo, wamewapiga walinzi kwenye plant ya mtu fulani kwenye jirani kule. Wameingia huku usiku wakawakamata, wakawapiga, wakawagaragaza chini. Sasa kuna baadhi ya watu wachache ambao wananufaika na hao watu ambao wanataka kuwatesa wananchi, na mimi siko tayari kwa namna hiyo. Kwa hao wa China ni wewe, si ndio? Lakini tuna wachimbaji wadogo wadogo kwenye eneo hili ambao wanachimba kwenye maeneo yale. Lakini kuna baadhi ya watu ambao ni viongozi wengine wameshirikiana na hao wa China kwenda hapo. Hao kuingia hapo kwanza ni kinyume cha sheria, kwa sababu bado hawana kibali cha kuwa pale. Nyinyi mmewapaje kibali cha kwenda pale kuingia hapo? Niambie, huu mlima mnaouona hapa ni mlima wetu, lakini tuna maeneo yetu ambayo tunatambika, au nyinyi hamjui? Tukitaka kutambika mvua zikigoma tunaenda wapi? Sasa kabla wao hawatujawapangisha ile milioni 25, walipaswa kutueleza kwanza compensation ya mlima mzima na eneo zima kwenye leseni yao, wanatupa nini kwenye kijiji hiki? Swala la kupangisha eneo ni swala jiji, kama atapewa Leseni ya uchimbaji, hatua inayofuata ni kuja kufanya compensation, kuja kufanya malipo ya ardhi. Na sisi kama kijiji tunamiliki ardhi ambayo ni mlima. Maana yake ni nini? Kwanza, kabla ya milioni 25 ambayo tumemkodishia, alipaswa kuleta mpango kazi ni namna gani atakuja kutusaidia kijiji na atatupa kiasi gani kwa ajili ya kutumia lile eneo na kuingia pale. Sisi tumwambie tunahitaji wewe, kama kabla hujaingia hapo, tutengenezee barabara yetu hii ikamilike. Ili tutengenezee barabara hii ikamilike, tusiwe na lia, tusiwe lia lia masuala ya barabara. Kama ni maji, tujengee mradi wa maji. Kama ni zahanati, wodi ya wagonjwa, tujengee wodi ya wagonjwa. Kama ni madarasa shuleni, tujengee madarasa shuleni. Tuko tayari kuchafuka. Kata ya Chela na kata ya Segese nimekuwa nikitumika sana mbunge kuchafuka, lakini safari hii siko tayari kuchafuka. Wachimbaji wanaoendelea kuchimba hapo juu wasiondolewe mpaka utaratibu, na wasitoke, na msitoke kwenye eneo hilo. Mbunge wenu na mimi msemaji wenu nimesema hakuna mchimbaji mdogo mdogo atakayetolewa.